Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, habari za wakati huu. Ikiwa ni wakati mwingine tena tunakutana hewani tukiwa tunakuletea yale ambayo yanapita kwenye meza zetu za Nitetee Foundation. Kwanza kabisa ni kushukuru wewe ambao umekuwa ukitufuatilia, lakini pia umekuwa ukitusaidia kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha zile kazi ambazo tunazifanya tukishirikiana na jamii yetu ya Kitanzania zinakwenda mbele, na ndio maana ninasema taifa letu la Tanzania litajengwa na linajengwa na wachapakazi ambao ni kama hivi mimi na wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kufanya tatizo tunalolileta kwako liweze kupita kwenda mbele. Mtazamaji wetu ni kushukuru pia kwa kuendelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo unaiona hapo kwenye YouTube channel yetu, na unaendelea kupata kile, unakuwa wa kwanza kupata kile ambacho tunakuwekea. Basi kama haujagonga, haujagusa ile kengele au hujasubscribe, naomba ufanye hivyo ili tuendelee kuwa pamoja. Leo nina mgeni ambaye amefika kwetu. Ukisikia mgeni kwetu mara nyingi ni mgeni wa matatizo. Wageni wa furaha kwetu ni wachache, kwa sababu tunafanya kazi ya kuwatetea wanyonge na tunafanya kazi ya kutetea ambao wamekosa haki, tunafanya kazi ya kusaidia wagonjwa, tunafanya kazi ya kuokoa watoto ambao wamefanyiwa ukatili. Ndio kazi ambazo nyingi tunazifanya, na ndio maana mara nyingi 99% ukiniona nimekuja kwenye runinga yako, kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako, basi moja kwa moja ujue kuna tatizo. Leo nina mgeni na mgeni wangu atatueleza ametokea wapi na nini kimemleta kwetu na kwa nini amekuja kwetu na sio kwa mtu mwingine. Tutakwenda kuongea naye, lakini sasa ni kuache na tangazo letu kidogo la bidhaa zetu za Nifo Herbal Food pamoja na Nifo Beauty Products.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Mtazamaji wangu, ndo tumerudi na nashukuru sana sana kwa kuendelea kuwa nasi. Niko na mgeni ambaye anajulikana kwa jina la Saidi Alfani. Kaka huyu amekuja kwetu siku ya jana akiwa ana shida na nilimsikiliza kwa kina sana. Kwa hiyo nilichokuwa nacho jana nilimpa ili aweze kuendesha ile siku ya jana mpaka kufika leo ambapo amerudi tena kwetu kuendeleza ile tatizo lake kama litatatuliwa au la. Kwa hiyo tuko naye, lakini ninaomba tumsikilize kwa makini sana, na ikiwezekana tuchukue hatua, na ikiwezekana tuelimike, na ikiwezekana tubadilike basi. Kwa sababu kiukweli matatizo mengine tunayaleta sisi wenyewe. Matatizo mengine tunasababisha sisi wenyewe. Basi naungana naye moja kwa moja tukajue nini ambacho kimemleta kwetu na tuhadithie historia ya kile ambacho kimemleta kwetu. Karibu Saidi. Habari ya tangu jana, juzi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Leo natamani uchangamke kidogo, uongee kwa sauti, angalau wale wanaotufuatilia wakusikie na waweze kujifunza, si ndio?
Sawa
Waweze kujifunza na waone jinsi gani basi ambavyo wanaweza kukusaidia. Tuko pamoja?
sawa, tuko pamoja.
Leo ninaomba upunguze huzuni kidogo. Najua una huzuni nyingi, najua una majonzi mengi sana, lakini leo hebu jaribu kuwa kama mwanaume, tuongee. Lakini sitokuzuia. Pale ambapo unaona umezidiwa kabisa huzuni, unaweza ukanyamaza, tukaendelea hivyo hivyo mpaka tumalize. Okay, karibu Saidi.
Asante sana Dafrola. Mi naitwa Saidi Alfani, natokea Igoma, lakini ni mwenyeji wa Singida.
Nimekuja hapa, kuna watu wamenielekeza kwamba Dada Flora anatoa msaada. Sasa mimi nilikuwa na shida moja, na mke wangu ana uvimbe begani, lakini sasa hali yangu kiuchumi ni ndogo. Mimi nafanya kazi za saluni ndogo ndogo tu, pata posho 3,000, 2,000. Lakini sasa kwa tatizo alilopata mke wangu ni kubwa ambalo siwezi kulitatua mimi kama mimi. Na ndugu zake wamenisusia. Kunisusia hivyo sasa nimeamua nipambane mimi kama mimi, lakini nimefikia hatua nimeshindwa.
Pole Saidi. Ninatamani unieleze sasa. Okay, umesema mke wako ana tatizo la uvimbe begani. Hebu nieleze historia yako wewe na mke wako, mlianzaje mpaka kufika kwenye tatizo ile alilonalo? Mlikutana wapi na mnaishi wapi na mazingira hayo yaliyosababisha mpaka ndugu zake wakakukimbia wakakutelekezea? Ni nini kilianza?
Mke wangu nilikutana naye Igoma, alikuwa anauza chakula kwa mama ntilie.
Chakula kwa mama ntilie.
Tukapendana, nikamwambia aje tuishi nyumbani, akaja, tukaenda tunaishi, tukaishi, tukaishi. Sasa kumbe
Nyumbani ambapo umepanga au ni kwenu?
nyumbani ambao nimepanga. Kwa sasa nimekaa kama mwezi mmoja hivi, ni baadaye ndio nikagundua kama mke wangu ana tatizo. Nikamuuliza hii ni nini? Mbona ni alikuwa na uvimbe begani kama kaupele kadogo.
Alikuwa na tatizo gani? Hapa begani ambako kalikuwa yako kwa uvimbe kalikuwa kanamuuma?
Hapa begani. Kalikuwa kamuumi, kalikuwa ni kadogo tu, ni kadogo. Akasema, nikamuuliza hii ni nini, akaniambia hii ni upele tu ambao utaisha. Nikamwambia kweli? Akaniambia utaisha, bibi aliniambia kwamba huu upele ni wa kawaida tu utaisha. Nikamwambia za nyumbani ili sasa wajue kwamba tatizo ni nini. Nikamsafirisha akaenda kwao. Kwenda kwao amekaa kama miezi miwili.
Kwao ni wapi?
Ngudu.
Ngudu, yani Kwimba. Ndio.
Ngudu vijijini. Sasa nikamsafirisha, nilipomsafirisha baada ya miezi miwili akawa amerudi. Kurudi sasa amerudi tu ule uvimbe ukawa umevimba, ukawa mkubwa. Nikamwambia tatizo ni nini? Nikawapigia simu, nikampigia simu bibi yake, akaniambia tulikuwa najaribu kumwekea dawa za kienyeji, lakini sasa nilipomwekea dawa za kienyeji likaumuka likawa kubwa. Sasa nikasema sasa mimi nitafanyaje? Na sina hela, sina nini.
Hapo sasa lilikuwa linamuuma.
Lilikuwa limuumi.
Bado lilivyoumuka lakini lilikuwa limuumi.
Lilikuwa limuumi. Yaani mpaka alivyoenda kwa nani likatumbuka ndio likawa linauma.
Baada ya kurudi ikawaje?
Baada ya kurudi kutoka kwao nikamwambia sasa hapa ngoja nijaribu kufanya process angalau ni waombe hata marafiki zangu hela kidogo na mpeleke hospitali. Kisha kupeleka hospitali sasa ukapimwe hii ni nini.
Na hapo tayari mmeshapata mtoto hata mmoja au bado hamna mtoto?
Bado. Bado. Kwa hiyo tukakaa kama miezi mitatu hivi.
Mwaka huu.
Mwaka huu. Kwa miezi mitatu akawa
Ilikuwa mwezi wa ngapi hapo?
ilikuwa mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Sasa nika nani, bahati nzuri ikawa sasa akapata ujauzito. Akapata ujauzito. Akawa anaenda hivyo, anaenda hivyo, anaenda hivyo.
Kliniki anaenda na ule uvimbe hauumi.
Kliniki anaenda haumi. Haumi kabisa. Sasa
Lakini hauongezeki uko vile vile?
hauongezeki huko vile vile. Sasa ikakaa kama wiki kama mbili hivi. Nikaona sasa huu uvimbe umevimba hapa afu ukawa unakuja kwa huku nyuma.
Mgongoni.
Mgongoni unaenda hivi, unaenda hivi.
Kwa hiyo kipindi hicho wewe hujampeleka kabisa hospitali kuangalia uvimbe?
Mara bado sijampeleka. Sijampeleka bado. Ulivyokuwa mkubwa mimi nikaogopa, nikasema sasa hapa ngoja nipitishe angalau anayenifahamu wanichangie angalau shilingi ngapi, niende wapi? Niende Bugando. No. Kwenda Bugando, kufika pale wakaniambia kwamba akatwe kinyama.
Ili wapime, wajue tatizo ni nini.
Wapime, wajue tatizo ni nini. Sasa nilivyoenda kwa daktari akamwangalia, akamwangalia, Kamwandikia kile kipimo kilikuwa kinahitaji 150,000.
Mhm.
Sina hela, nikamwambia sasa ngoja kwanza niende wapi nyumbani nikachangishe kidogo angalau niombe majirani wanisaidie.
Mhm.
Nilivyoomba majirani wakachangisha, mwenye 2,000, mwenye 1,000, ikawa imekamilika 100,000. Kukamilika 100,000 nikamrudisha. Nikamrudisha nikaenda kwa dokta pale, nikalipia ile hela nikapewa risiti. Ndio sasa dokta akaniambia nisubiri hapo nipeleke maabara ukate kinyama.
Mhm.
Kanipeleka maabara pale, akamkata kinyama kile, kumkata kinyama akamsafisha akamfunga. Tukarudi nyumbani.
Mhm.
Kurudi nyumbani nimekaa kama kabla ya majibu, maana dokta alituambia kwamba tusubirie majibu baada ya wiki 2 tutaenda tukachukue majibu.
Mhm.
Nikamrudisha nyumbani. Kumrudisha nyumbani
Kipindi hicho sasa mimba imeshakuwa.
imeshakuwa kubwa.
Ehe.
Imeshakuwa kubwa miezi 7.
7. Ehe.
Imeshakuwa kubwa. Sasa bahati mbaya nimekaa kama toka hospitali siku ya kwanza ya pili kama wiki hivi.
Mm.
Nikapigiwa simu nyumbani kwamba mama yako amefariki.
Wewe sasa. Mhm.
Mama yangu amefariki. Nikasema sasa hapa cha kufanya, na maana mgonjwa hapa ana hali mbaya. Huu uvimbe umekuwa mkubwa.
Kile umekuwa mkubwa baada ya kukatwa kile kinyama.
Baada ya kukatwa umekuwa, yani umekuwa mkubwa.
Umezidi kuwa mkubwa. Mhm.
Alafu kama vile maji yanachuruzika hivi, yanachuruzika maji.
Pale alipokatwa. Mhm.
Sasa basi nikatoka hapo
Yaani mamako amefariki ambako wewe umetokea wapi?
nimetokea Bugando.
Ah, no. Wewe kwenu ni wapi?
Singida.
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 Aha, alipokufa mamako ikawaje?
Alivyokufa mama sasa nikasema sasa hili lina tatizo hapa nitafanyaje? Nikabidi sasa nirudi kwa yule mwajiri wangu.
Mm.
Nikamwambia nani bosi, nimetokewa na hili na hili hili na hili. Naomba unisaidie, nataka niende nyumbani kwenye msiba kwanza nikamzike mama alafu nirudi. Akaniambia nitawezaje na wakati unajua kabisa una mgonjwa, huyo utamwacha na nani? Kuna dada yake mmoja alikuwa na yuko naye karibu yule mke wangu. Ni mdogo mdogo tu yule dada. Nikabidi sasa nimtafute yule dada ili sasa nitafute hela kidogo nimwachie hapo nyumbani, ili sasa mimi niende nyumbani ili nimwachie huyo mgonjwa kwanza. Nikamwachia hela hapo kidogo kama 15,000. Nikamwambia mimi naenda nitarudi mapema ili kuja kushughulikia ile. Nikaondoka. Ondoka nikaenda Singida, nimekaa siku ya kwanza ya pili wiki, nikabidi nirudi. Nirudi.
Lakini ulifanikiwa kwenda kumzika mama?
Nikamzika mama.
Ulikuta bado hawajazika?
Bado hajazika, lakini walivyo
Wewe ni mtoto wa ngapi?
mtoto wa pili kutoka mwisho.
Ah, mamako alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na watoto 4.
Ah, kwa hiyo ni mtoto wa tatu. Mhm.
Sasa basi ndivyo mzika mama. Bahati mbaya nilipofika kule nyumbani nahitajika hela ya matumizi hapo, nikawa sina chochote. Nikashiriki tu kumzika mama, nilipomshiriki kumzika mama, nikabidi sasa niwaage nirudi.
Ndugu zako walikuelewa?
Ndugu zangu walinielewa, lakini swala la kukaa na mwanamke sikuwashirikisha.
Haukuambia?
Sikuwaambia.
Mhm.
Kwa muda ule sikuwaambia. Sasa nikabidi nirudi. Nikampigia huyo bosi wangu nikamwambia naomba uniazime 20,000 nirudi.
Ya nauli. Mm.
Sasa akawa amenitumia 23,000. Nikatoa 20,000 hapo ndio nikapanda basi nikarudi.
Mhm.
Kabla sijarudi niko njiani, nadhani nilikuwa kama Sekenke.
Mm.
Majirani wakanipigia simu. Kaniambia mbona babake na huyu mzazi amekuja, wamemchukua huyu nani mke wako, wamempeleka kwa mganga kienyeji.
Mgonjwa.
Wapi? Kishiri.
Mhm.
Kasema wakati naondoka nilimwambia kabisa yule dada kwamba huyu hahitaji kutumia dawa yoyote mpaka majibu atakapotoka. Nilivyomwambia hivyo, baadaye sasa nikampigia babake mzazi sasa simu, ambao ndiye alikuja kumfuata kumpeleka kwa mganga kienyeji.
Ambaye ndo alikuja huko. Mhm.
Nikamwambia baba ni hivi na hivi.
Alikuja baba na nani?
Babake tu, babake na babake mdogo walikuja wawili.
Babake? Walikuja wawili. Mhm.
Wakamchukua yule dada mke wangu wakampeleka kwa mganga kienyeji.
Mhm.
Sasa mimi kupigiwa simu niko njiani, wakaniambia kwamba amepelekwa kwa mganga kienyeji, majirani ndio wananiambia. Nikamwambia sasa hiyo sasa inakuwa sasa ni mambo mengine ambayo sasa inaweza kusababisha vitu vingine. Sasa mimi nitafanyaje?
Mhm.
Nikampigia simu babake mdogo.
Mm.
Nikamwambia kwa nini nimefanya hivi na wakati naondoka kwenda msibani nilimwambia kwamba msimpeleke popote kwa sababu anasubiria majibu.
Ya hospitali.
Akaniambia sisi hatuamini masuala ya hospitali wala Kwanza hospitali, kwanza huu ugonjwa ni wa kulogwa, kufanyaje? Nikamwambia ni sawa, unavyosema wewe ni sawa. Lakini sasa tuangalie kwanza hospitali wanasemaje, kama watashindwa kule basi mtachukua hatua. Akaniambia hauwezi kusafiri ukaenda kwenu alafu kamwacha mtoto wetu anaoza ndani. Nikamwambia lakini sijasafiri kwa mbaya, lakini niliwapa taarifa kabisa kama ni hiki na hiki kimetokea. Haiwezekani mpeleke hospitali alafu ukamrudisha nyumbani anaoza tu kidonda. Nikasema sasa hapo nakuwa sina jinsi. Nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani majirani niambia bwana kimetokea hiki na hiki hiki na hiki hiki na hiki. Kwamba walivyomchukua kimetokea hiki na hiki, huyo mzee kaja juu, mzee mwenyewe hali yake ni ya chini.
Walivyomchukua sasa.
Yaani maisha yake ni magumu. Hata kumwambia kama naomba shilingi 2000 unisaidie kufanya hivi, hawezi kufanya chochote.
Yaani huyo babake mzazi.
Ni babake mzazi. Sasa nikasema sasa hapa. Nikakaa nikasema sasa nitafanyaje? Nimekaa kama siku mbili, nilivyorudi Singida wakaniambia kwamba wakaniambia sasa cha
Hebu ngoja kwanza Saidi.
kufanya ndio
Saidi subiri. Wakati umeambiwa kwamba mke wako amechukuliwa akapelekwa kwa mganga, wewe ukarudi kabisa ukafika nyumbani ukamkosa.
ndio nikamkosa,
Ulimkuta yule binti uliyemwacha naye na yeye alikuwa ameondoka.
sikumkuta, sikukuta mtu yoyote.
Kwa hiyo hukukuta mtu yeyote. Na ulipofika ulijaribu kufuatilia ni mganga gani wamempeleka ili uende ukawaone au ulifanyaje?
Niliulizia pale, wakaniambia kwamba wamempeleka Kishiri. Sasa sipajui.
Na kwa mganga upajui.
Sasa nikajaribu kupeleleza, nikabidi nijitoe tu nimkute yule baba yake mdogo ambao ndio alikuja na baba yake mzazi aliompeleka kule. Sasa nikajenga urafiki, tukamwambia amempeleka sehemu gani? Akaniambia bwana amempeleka Kishiri. Kishiri sehemu gani? Vijijini kule hivi, kijijini kule kabisa. Nikamwambia sasa nitafanyaje? Akaniambia basi nikuelekeze. Nikajenga urafiki kama bwana nataka nipeleke hela kiasi fulani ili aweze kupata matumizi.
Kupata matumizi.
Ndio nikapata njia sasa ya babake mdogo kunipeleka kule Kishiri. Kufika kule Kishiri, kufika tu pale kakutana na mganga anaongea maneno maneno mengi. Nikasema sasa huyu anasema kwamba huyu sijui amelogwa, amepigwa nje na ndani, sijui nini.
Anasemaje?
Yaani ana maneno mengi maneno mengi maneno mengi.
Aliyemloga nani?
Hamsemi. Anasema tu bwana huyu amelogwa na ndugu zake. Anasema na ndugu zake.
Ambaye hakukuweka wewe.
Amelogwa, akuniweka mimi. Amelogwa na ndugu zake. Kwa hiyo huyu mtu atakuwa atibiwe hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hilo sijui anasema sijui kuna jini limeingia kwenye mwili ndani na nje. Nikamwambia sasa wewe huyu ana hili tatizo, unaweza kulitibu? Nikamwambia mimi naweza kabisa. Andaa kiasi fulani.
Hapo na babake yupo.
Babake hayupo, babake mdogo ndio yupo.
Baba amemwacha kule lakini anaenda kumuona mara kwa mara.
Yaani mimi nimeenda kule kwa mganga na yule babake mdogo ambaye nilijenga naye mahusiano ili nika nani.
Uende. Huko Saidi, huko kwa mganga ulivyoenda ukamkuta huko mke wako, alikuwa anaishije?
Ndio. Huyo mganga ana vyumba, ana kanyumba fulani hivi kadogo dogo cha tope. Pale kuna sebule, hapa kuna chumba cha mke wake na huku kuna chumba ambacho hakina mtu. Sasa kile chumba ambacho hakina mtu, hakina godoro, ndio alipokuwepo mke wangu pale.
Analala chini.
Amelala chini, ametandikiwa nguo, linguo tu, ametandikiwa linguo.
Na ule uvimbe ulikuwa na hali gani kipindi hicho?
Yaani hapo sasa limeshatumbuka, yaani limekuwa, yani hapa siliko hapa, limekuwa kama lisahani hivi, lisahani. Sasa bahati nzuri nilivyokwenda pale nikamkuta yule mganga anamsafisha nyuma ya nyumba.
Ndio ulivyofika ukakuta anamsafisha.
Yuko nyuma ya nyumba anamsafisha. Yaani hata bila gloves. Anachukua dawa anapaka kwenye mikono alafu anaingiza kwenye kile kidonda. Sasa kile kidonda anaingiza mikono kwenye kile kidonda kwa sababu kile kidonda kwenye ule uvimbe palikuwa na matobo matobo hivi ambayo alikuwa amejenga nyama.
Anaingiza mikono.
Sasa zile nyama amezitumbua.
Yeye mganga kazikata.
Yaani kama vile mashimo mashimo hivi ambao ndio kwenye ule uvimbe sasa. Maana ule uvimbe ulikuja ukavimba alafu ukawa umetoa matobo matobo juu.
Baada ya kuwekwa dawa na mganga au baada ya kukatwa kile kinyama?
Baada ya kukatwa ile kinyama, ule uvimbe ukawa umetoa matundu matundu.
Hayo matundu yalikuwa yanatoa damu au usaha?
Alikuwa anatoa damu na usaha na maji maji.
Kwa hiyo mganga alichofanya?
Mganga alichofanya sasa, akawa anapaka dawa. Kuna madawa fulani ya unga unga, akawa anaweka mikono kwenye nani, kwenye yale matundu anaweka vidole viwili alafu anatoboa hivi.
Kwenye yale matundu anayapanua.
Anatoboa anatoboa. Anatoboa tu huku juu, lakini huku chini. Huku chini yani kidonda ni kikubwa, yani kimeshafika mpaka hatua hii hapa.
Mhm.
Haina maana mpaka ule mfupa ndani unaonekana.
Mhm.
Sasa baba yake mdogo ana imani sana na ule mganga. Anamwambia huyu mwache atapona tu, atapona. Nikamwambia hapana.
Ulimkuta mke wako wakati anasafishwa alikuwa amezimia au alikuwa analia au alikuwa amekaa tu kimya amepigwa ganzi?
Alikuwa analia mno Alikuwa analia hamna cha ganzi, alikuwa analia mno, alafu majirani walikuwa watu wanapita barabarani hivi wamesimama wamekusanyika wanamwangalia. Sasa baadaye nikabidi mimi niondoke, nikamwambia basi mimi ngoja niondoke, lakini namhitaji huyu arudi nyumbani, anataka akachukue majibu ili aende Bugando akafanyiwe akanani.
Yeye mke wako alikwambia nini?
Hana la kuongea, yani analia, yani hana la kuongea.
Na ujauzito upo.
Na ujauzito upo miezi 7.
Mhm.
Unaelekea miezi 8 sasa.
Mhm.
Sasa mimi ndipo nikawaacha hapo wanasafishana. Nikasema ngoja mimi niende nyumbani nikatafakari nijue nitafanya nini. Nikatoka hapo kwa mganga, nikasema hapana, siwezi kwenda nyumbani moja kwa moja. Hebu ngoja niulizie majirani wa hapa. Niwaulize kuhusu huyu mganga. Ana utaratibu gani, wanamjua au ndio tu amekuja mke wangu anamwekea tu madawa. Nikauliza nyumba ya kwanza. Nikamwambia, nikamkuta mama mmoja, nikamwambia, nikamuuliza mke wangu yuko hapa anatibiwa na uvimbe begani. Huyu vipi huyu mganga ana uwezo wa kutibu huo ugonjwa? Akaniambia mke wako nimemuona, lakini kwa hilo hamna, huyo mzee hawezi, na yeye waga sio mganga, waga anuaga dawa, alafu kama ana mgonjwa anamwangalia mgonjwa, anampiga picha, alafu anaenda kwenye yale madawa ya kienyeji, maduka ya asili, ananunua dawa anakuja anampaka. Nikatoka hapo nikaenda nyumba ya pili, akaniambia hapo hamna, unataka mke wako afe. Nikatoka hapo tena nikaenda kwa mama mmoja alikuwa anauza vitumbua hapo. Kaambia huyo sio mganga, kuna mganga mmoja yuko pale anaitwa sijui nani, mama mmoja hivi anaitwa Kabula. Akanielekeza yule mama muuza vitumbua. Akaniambia bwana yuko pale, nenda kamwangalie. Ukishamwangalia huyo mama alafu muelezee tatizo, alafu utampeleka akaangaliwe.
Mhm.
Yule mganga ni wa ukweli, anafahamika hapo Kishiri pote anafahamika, hakuna asiyemjua. Nikatoka hapo, kabla sijaondoka hapo kwa mganga, nikatoka hapo kwa huyo mama muuza vitumbua, nikaenda kwa yule mama. Kufika hapo nikakuta huyo mama na wateja hivi.
Mhm.
Watu wengine ameleta kuku, wengine ameleta sijui mahindi, sijui nini, wengine ameleta kila kitu, wengine mayai. Nikasema hapa kweli kuna mganga. Nikafika pale nikawaomba wale wateja pale, nikamwambia bwana samahani, mimi bwana nina tatizo, nataka nionane na huyu mama ili angalau hii foleni yao wanisamee ili nimuone yule mama. Kumuona yule mama, walivyoniambia tu nenda, nikaenda nikamuona yule mama. Mama amevaa maeleni, manini miguuni. Nikaenda nikamuona yule mama. Mama akaniita kwenye kachumba fulani hivi. Nikamuelezea tatizo lilivyokuwa. Mama akaniambia siwezi kukuambia mpaka umlete nije nimuone kwanza ana tatizo gani. Nikamtoa hapo, nikarudi kwa mganga kienyeji pale. Nikamkuta yule mganga ameondoka.
Kwa hiyo ukamuiba.
Nikamuiba ule mgonjwa. Nikamuiba, hebu vaa nguo, vaa nguo twende.
Ulimkuta hajavaa nguo?
Yaani funga tu kitenge tu, hamna chochote, yani hamna.
Hakwenda na nguo au alikuwa hawezi kuvaa kutokana na kidonda?
Alienda na nguo hii, na nguo moja ambayo hiyo nguo ambayo ilikuwa ni gauni, ameshamsafisha mpaka limetapakaa damu, ameliweka pembeni.
Moja. Mhm.
Amempa tu lishuka tu la ajabu ajabu, amejifunika. Yaani yuko uchi kabisa.
Mhm.
Yuko uchi. Ikabidi sasa nimuibe, nikamwambia vaa haraka. Akanibishia, akamwambia mimi siendi popote, nikamwambia nitakupiga makofi, naomba uchukue nguo uvae tuende kule. Ndio akachukua nguo hapo akavaa, nikamfunga nani tumbo, nikamfunga hapo kwenye nani, nikamchukua pale. Sasa kwa mganga ni mbali kidogo, kwa yule mama ni mbali. Ikabidi sasa niite, kuna pale kuna vibaskeli baskeli pale. Nikaita baskeli shilingi 500. Akapanda kwenye baskeli nikampeleka kwa yule mama.
Wewe unatembea, yeye kakaa baskeli.
Kwenye baskeli. Yaani yeye amempakia tu afu anamkokota aje na mimi niko nyuma. Kufika pale nikamweka, nikamuingiza pale kwa yule mama. Muingiza yule mama.
Wale wateja wengine bado walikuruhusu tena baada ya kumuona mgonjwa?
Wameniruhusu tena. Maana niliwaambia kwamba naenda kumchukua mgonjwa wangu, akaniambia kamchukue. Nikaenda nikamchukua.
Alivyofika pale walivyomuona,
Walivyomuona akamwambia moja kwa moja wale wateja, akamwambia bwana, mwambie huyo dada aingie moja kwa moja kwenye kile kichumba. Yule
kidonda kilikuwa kitoi harufu.
harufu mno. Yaani hadi leo chumbani kwangu pale kwenye kile chumba kinanuka harufu, nguo zote zimetapakaa damu hadi leo.
Aha.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.